Umewahi kuhisi kama unapoteza akili yako taratibu? Unajua ile hali ya kuwa na mtu, inaweza kuwa rafiki, mpenzi au hata ndugu, ambaye kila ukimaliza kuongea naye unahisi kuchoka, kujichukia au kuhisi kama wewe ndiye mwenye makosa muda wote, hata kama hukufanya chochote kibaya. Kuna hatari kubwa sana ambayo wengi wetu tunaipuuza. Tunang'ang'ania watu kwa sababu ya historia, undugu au mapenzi bila kujua kuwa kisaikolojia hawa watu wanabomoa mfumo wako wa kufikiri, wanaua kujiamini kwako na kukufanya uwe mtumwa wa hisia zao. Leo sitakuficha kitu. Nimefanya uchambuzi wa kina kisaikolojia na nimegundua aina nne za watu ambao ukiona tabia hizi unatakiwa kukimbia. Sio kutembea, bali kukimbia haraka sana kwa ajili ya usalama wa nafsi yako. Na nakuomba ukae nami hadi mwisho kwa sababu aina ya nne ni hatari zaidi kuliko zote. Huyu ni mtu ambaye mara nyingi anaonekana kama mtu mwema au mshauri wako, lakini ndiye anayekumaliza kimya kimya kuliko hata adui wa wazi. Je, unamjua huyu mtu? Twende tukaone. Kabla hatujaingia ndani, fanya jambo moja la kiungwana. Bonyeza button ya subscribe hapo chini na washa kengele ya taarifa. Umefanya hivyo? Asante sana. Twende kazi. Aina ya kwanza, the narcissist, wenye ubinafsi wa kupindukia. Lakini hapa nataka tuelewane. Hatuongelei yule mtu anayependa kupiga picha na kujipost Instagram au TikTok. Hapana. Tunaongelea mtu ambaye hana uwezo wa kuhisi maumivu ya mtu mwingine, lack of empathy. Hawa watu wana sifa kuu moja. Kila kitu kinawahusu wao na ugonjwa wa kujiona wao ni Mungu mtu. Ukija na tatizo lako, kwa mfano umepoteza kazi, badala ya kukupa pole, narcissist atageuza story kuwa yake. Atasema, yaani wewe kuumwa kwako kimeniharibia sana ratiba yangu leo. Umeona hapo? Maumivu ni yako, lakini athari ni yake. Dalili kuu ya kuwa nao karibu ni wewe kujihisi invisible, kutoonekana. Mahitaji yako hayajalishi. Kwenye mahusiano, wao ni watawala na wewe ni mtazamaji. Ukijaribu kudai haki yako, wanakukasirikia na kukuadhibu kwa ukimya, silent treatment. Kwa nini wanakuharibu? Wanakufanya uamini kuwa kazi yako duniani ni kuwafurahisha wao tu. Unapoteza utambulisho wako, identity. Unajikuta miaka inaenda, huna ndoto zako tena, ndoto zako zimekuwa ni kuwatumikia wao. Aina ya pili, the gaslighter, mchawi wa akili. Aina hii ya watu ni hatari kuliko ya kwanza. Hawa hawataki tu uwe mtumwa wao, wanataka uwe kichaa. Gaslighting ni mbinu ya kisaikolojia ambapo mtu anakufanya utilie shaka uhalisia wako, your reality. Mfano, umemwona akifanya kitu kibaya, labda meseji za ajabu kwenye simu, ukimuuliza, badala ya kujibu anakwambia wewe una wivu wa kijinga, ndio maana unawaza hivyo, una matatizo ya akili wewe. Mwisho wa siku, badala ya yeye kuomba msamaha kwa kosa lake, wewe ndio unaomba msamaha kwa kuhisi vibaya. Ukiona haya, kimbia. Wanapindusha maneno yako, wanakana vitu walivyosema hata kama una ushahidi, na wanakutenganisha na ndugu au jamaa ili wao wawe chanzo pekee cha ukweli kwako. Athari yake ni mbaya sana. Unapoteza kujiamini, self trust. Huwezi kufanya maamuzi madogo bila kuwauliza wao. Unaanza kuhisi unachanganyikiwa. Hii siyo mapenzi na wala siyo urafiki. Hii ni psychological abuse. Aina ya tatu, the emotional vampire, mnyonya nguvu. Kama vile vampire anavyoishi kwa kunyonya damu, hawa wanaishi kwa kunyonya nishati yako, your energy. Hawa sio lazima wawe babaya kwa makusudi kama narcissist, lakini matokeo yao ni yale yale. Hawa ni watu ambao muda wote wana drama. Kila ukikutana nao, dunia imewaangukia. Mara wameonewa kazini, mara mpenzi wao hajibu simu, mara homa. Shida sio kuwa na matatizo, kila mtu anayo. Shida ni kwamba hawataki suluhisho. They don't want solutions. Ukimpa ushauri, anasema ndio, lakini haufanyi na kurudi kulalamika. Wanaitumia huruma yako kama chakula chao. Ukikaa na mtu huyu kwa dakika 10, unahisi umepiga gym masaa 3. Unakuwa exhausted. Kwa nini ni hatari? Wanakuzuia usifanye mambo yako ya msingi kwa sababu muda wote unatumika kuzima moto wa matatizo yao ambayo hayaishi. Wanakufanya ujihisi una hatia ukifurahia maisha yako wakati wao wanateseka. Kumbuka, huwezi kumwokoa mtu asiyetaka kuokolewa. Aina ya nne, the covert frenemy, adui wa kimya kimya. Sasa tunafika kwenye lile kundi nililokuambia mwanzo.
Hawa ndio wagumu zaidi kuwagundua. Hawa ni passive aggressive friends au frenemies. Huyu ni mtu anayejifanya rafiki yako, anacheka na wewe, lakini maneno yake yamejaa vijembe vilivyofichika kwenye sifa, backhanded compliments. Sikiliza mifano hii. Hongera kwa kupata kazi, nilishangaa sana walivyokuchagua wewe, maana nafasi ilikuwa ngumu. Tafsiri, hustahili hiyo kazi. Unapendeza sana leo, hiyo nguo imekuficha tumbo vizuri. Tafsiri, wewe ni mnene au una kitambi. Hawa watu wana wivu uliokomaa, lakini wanaogopa kuonyesha wazi. Wanaharibu maisha yako kwa kupandikiza mbegu za kutojiamini, insecurity, kidogo kidogo. Wakati narcissist anakushambulia usoni, hawa wanakushambulia kisogoni au kwa kutumia utani. Ukikasirika wanasema, "Ah, wewe, nilikuwa natania tu, mbona unachukulia vitu serious sana?" Hawa ni hatari kwa sababu unawapa siri zako, unawakaribisha nyumbani, kumbe ndio wanaoeneza sumu kwa watu wengine kuhusu wewe. Sasa, baada ya kuzijua hizi aina nne, swali la msingi ni ufanye nini? Jibu ni neno moja tu, mipaka. Huwezi kuwabadilisha watu hawa. Narudia, huwezi kuwabadilisha. Kitu pekee unachoweza kubadili ni ukaribu wako na wao. Kwa narcissist, acha kumpa sifa zalizotaka. Kwa gaslighter, amini kumbukumbu zako na usiingie kwenye mabishano ya ukweli. Kwa vampire, jifunze kusema hapana na kutoa muda mchache. Kwa frenemy, acha kumshirikisha siri na mafanikio yako. Kama ni lazima uwe nao, labda ni wafanyakazi au ndugu, tumia mbinu ya Grey Rock, yani kuwa kama jiwe lisilopendeza, lisilo na hisia, ili wasipate cha kutumia dhidi yako. Maisha ni mafupi sana kuishi na watu wanaokupunguzia muda wa kuishi. Jipende kwanza. Kati ya hizi aina nne, ni ipi imekusumbua sana maishani mwako? Nimeacha aina moja inaitwa The Controller. Je, unataka video yake? Niandikie kwenye comment part 2 na mimi nitaiandaa. Kama video hii imekufungua macho, ishare na rafiki yako mmoja unayempenda ili na yeye apone. Usisahau kusubscribe. Tukutane kwenye video ijayo. Linda afya yako ya akili. Peace.